إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yena ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kabla ya kuzungumza, tunatoa shukurani za dhati kwa uongozi wa kina mama Association des Femmes Musulmanes de Kanyosha, ndo AFEMEKA kwa ufupi. Kwa kweli mimi ndiye mara ya kwanza ninafika katika eneo hili, linafurahisha na linatoa moyo kabisa. Tunasema Allah tabaraka wa taala kulipeni kwa haya ambayo mmeyafanya. Mkiokota mawe Allah yageuze dhahabu, na mkiokota mchanga Allah ugeuze fidda, mkiokota majani Allah yageuze maero na madolare na maruble na marundi na mayuan, na siku ya Kiyama tu. Sheikh Zuberi anambia niseme makongo bwana, na makongo bwana. Na siku ya Kiyama atufufue pamoja na mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kikao cha kina mama na kongamano la kina mama, nimependa tumtembelee mmoja katika kina mama waliotutangulia huko, wema waliotutangulia katika kina mama. Kwa hivyo nitapenda leo twende taratibu, Ingalau sauti yangu na uoga sana, na hivyo hakuna kipaza sauti, sijui kama nitafika kwenye nakusudia. Namuomba Allah tuwekee taufiki. Napenda tuzungumzie kisa cha Bi Maryam alaiha salam. Bi Maryam ambaye leo amevikwa balaa na watu wa mkono wa kusoto, wakamuita kwamba ni mama yake na Mungu kwa lugha yao wanavyosema, ni nyina w'Imana, wakamuita hivyo kwa kuwa alimzaa Isa bila kuwa na mme. Kwa hivyo wakawa wamembandika balaa kama vile hiyo. Napenda leo tuchukue historia yake ingalao kwa ufupi na tutoe faida ingalao kwa ufupi, yaweza ikatusaidia na sisi insha Allahu taala, na hasa kina mama, na mwe mkawa na wivu, kila mmoja akatoka hapa anafikiria katika kizazi chake atamwandaa nani kwa ajili ya hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla kuanza kumzungumzia Bi Maryam mwenyewe, tutarudi nyuma kidogo, tuanze kwa mama yake. Mnajua dada zangu, kila siku mti mzuri hutoa matunda aliyokuwa mazuri. Mti mzuri hutoa matunda aliyokuwa mazuri, na ni mara kidogo tu kizuri kutoka ndani ya kibaya, ni mara kidogo. Ni kweli huwa inafikia. Mama yake Nabii Maryam alikuwa ni mwanamama anaitwa Hanna. Mimi nawaza ndiye ilitokeaga ile jina la Ana eti. Kumbe ni Hanna. Huyu mama alikuwa maisha ya kidini kabisa. Nashaat fi Baiti al-Maqdis wa kanat imra'atan salihatan abidatan zahida, na alikuwa ni mwanamama mwema kabisa, mfanya ibada, na alikuwa ni katika kina mama walioipa dunia mgongo, walioipa nyongo dunia, walioipuuza dunia, sio katika wale ambao wanasumbuliwa na dunia, ambapo leo wengi maskini katika kina mama kwa ajili ya fahari ya dunia, kwa ajili ya tamaa ya dunia, mtu yuko tayari kupoteza utu wake, kuvua heshima yake, akazidondosha nguo zake mbele ya mwanamume ambaye si halali kwake kwa ajili ya simu. Ati na yeye awe anatembea na simu inaitwa Android, na wengine wanatembea na simu zinaitwa mizimu, Phantom. Kwa hayo tu yakamfanya anatupa mstari. Wallahi, usishangai mama huyu alikuwa dunia ameipa mgongo, inqata'at ani dunya wa ta'allaqat bil akhirah, alikuwa amejikata kabisa, hana shida ya dunia, bali moyo wake akauambatanisha kwenye akhera, maisha ambayo ni ya kudumu. Allah anatuambia ndani ya kitabu kitukufu. Kwa kweli sauti yangu naona Sheikh Zuberi yuko karibu yangu, nitakuwa nasisogeza atupe kwa ile mughna kidogo, ili watu wapate maraha ingalao kidogo. Allah anasema inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Allah anatuambia ndani ya kitabu chetu kitukufu Qur'an, hakika Allah, inna Allah astafa Adama, hakika Allah alimchagua Adam, wa Nuhan, na akamchagua na nabii wake Nuh, wa ala Ibrahim, na Ibrahim na watu wake, wa ala Imrana ala alalamina, na akamchagua Imran pamoja na watu wake Katika huyu ulimwengu. Allah tunamwomba nasi atuchague. Leo watu wanapenda fahari aonekane mbele ya binadamu, asifiwe mbele ya binadamu. Pambana ndugu yangu, pambana ili jina lako litajwe vizuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akikuchagua Allah kwa kweli utakuwa umefaulu. Imran katika aya hii ambayo tumeisoma ndiye alikuwa mme wa Hanna, ndiye alikuwa mme wa Hanna. Kwa lugha nyingine nyepesi, ndiye baba yake na Mariam. Hii ilikuwa ni familia ya dini, lakini katika mitihani ya Allah tabaraka wa taala anayotoa kwa viumbe wake, alikuwa amemjaribu Bibi Hanna, kanat la talid, alikuwa ni mwanamama ambaye hazai, hana kizazi. Na mnajua uzito wa hilo suala, na hasa leo katika familia ambazo hatuna dini, akiolewa mwanamama mwaka wa kwanza hajazaa, mwaka wa pili hajazaa, wakina shangazi Kaja wanaanza kusema, wakina shangazi Kaja hapo wanaanza kusema zile lugha mbovu mbovu. Sana, lakini nakwambia katika hali yoyote, japo ukienda hospitali mganga akakwambia wewe nenda utulie, hautozaa, ndivyo ulivyo. Akayafanya kuwa possible. Allah yasiyowezekana, Allah anayafanya yawezekana. Bibi Hana alikuwa vifaranga vyake, kwa vitoto vya ndege viwa vinawapa mdomo hivi, mama anadumbukiza piga kelele. Hayo mambo yalimnyima, ile tokeo lilimnyima usalama. Mama uchungu ukapanda, lakini akajua hakuna nafasi ya kukimbilia isipokuwa nafasi moja tu. Wewe unakimbilia wapi? Kuna watu ana shekhe wake, hata akiota ndoto amekimbizwa na kabushutu kama vingekuwaga kimbizwa na watu mfupi au watu warefu warefu, sijui amekimbizwa na nyoka. Asubuhi mapema mpaka kwa shehe, nakwambia leo sikulala, nakwambia nimeota ndoto mbaya. Ni ndoto dada yangu wewe, kwani ni kweli? Wewe unajinyima usalama kupitia ndoto. Mama huyo alijua kwamba hakuna mwingine wa kukimbilia. Watalabat min Allahi azza wa jalla an yarzuqaha waladan saliha, pale pale ilibidi amwelekee Allah tabaraka wa taala.
Hakujali kwamba yeye ni tasa, hakujali kwamba ameumbwa hatozaa. Alimjua Allah kwamba ni muweza. Idha arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ndio imani yetu sisi. Usieshi unajiwekea vizingiti mbele yako. Nimeshaambiwa kwamba itawezekana, ni viumbe ndio amesema. Ongea na Muumba hali yako yoyote ile, usijitazame wewe, usiwatazame viumbe, mtazame Allah, kisha ondoa shaka. Maana unaweza ukafika nyumbani eti acha nipime kwanza ile dua, yale maneno si amesema, acha na mimi nipime. Kwani unamjaribu Allah? Ondoa wasiwasi, mwambie Allah. Kisha yule mama baada ya kumuomba Allah na akaweka nadhiri ya kwamba Allah, ukinizawadia mimi mtoto na kuahidi ya kwamba nitamweka, nitamtoa kwa ajili yako, atakuwa ni mtumishi wa nyumba yako maisha yake yote, atakuwa ni mtumishi anatumika kwenye Baitul Maqdis. Wako wapi kina mama ambao wako na dhamiri kama vile hizo za kujalia katika kizazi chako? Umetuandalia mtoto mmoja, mimi nawaza kutoa mweye, wengine hawana. Kutoa mweye, kutoa mweye tie, kutoa mweye, wengine hawana. Leo unatembelea katika familia, mwanamama anakupresentea, anatambulisha watoto wake, anakufanyia taarufu kwa watoto wake, tena kwa fahari, na amejitahidi, na Allah mlipe kila la khair. Shekhe, huyu ndio kijana wangu wa kwanza, huyu yuko na doktora sijui nini nini, ha? Huyu sijui yuko na lisansi, huyu sijui yuko na nini, akadonda gura kwa lugha yetu nzuri tamu ya Kirundi, anakuhesabilia huyu amesomea hii, huyu amesomea hii. Tunasubiri neno moja tu tusikie huyu aliandaliwa kwa ajili ya dini ya Allah. Wako wapi hao kina mama? Na ndio maana utaona watoto wetu wanasomaga masomo ya dini, inafika fasi kwenye mapa, kwenye roundabout wanasema wakina Sheikh Masudi, watu wa Sauza huko kwenye korosi. Sasa hapa yani ukenda kulia ni Qur'ani, ukenda kusoto ni kizungu. Hapo inabidi aache kimoja, huwa anaacha. Balil insanu ala nafsihi basira. Hata nyinyi ni mashahidi. Anafikia fasi tena, Qur'ani yenyewe amesema inatosha bwana, inatosha, endelea saa huku kwa ajili ya maisha yako. Unamdanganya mtoto, maisha yalipangwa hata hajazaliwa. Naam, wallahi hatusemi kwamba ni haramu kusoma, lakini usisahau malengo. Bibi Hanna anamwambia Allah tabaraka wa taala na kuahidi Allah, huyo mtoto utakayenizawadia maisha atakuwa ni mtumishi wako katika nyumba yako katika Baitul Maqdis. Lakini katika maombi yake yeye alikuwa anafikiria tu akiruzukiwa na Allah ataruzukiwa mtoto mwanaume. Unaona eti eh? Lakini Allah tabaraka wa taala alimjibu Bibi Hanna kwa kumpa zaidi, na huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Kila siku mja mwema, mja mkarimu akiombwa moja, yeye hujibu, hutoa mbili, tatu mpaka nne na zaidi. Allah tabaraka wa taala hakuombwa moja tu akajibu moja, hapana. Bibi Hanna anaomba akirimiwe na Allah mtoto, na alikuwa anadhania ni mtoto na moyo wake unataka azae mtoto kwa huyo wa kiume kwa musikiti ndio inakwenda sambamba, ama mtoto mwanamke tafikia wakati inabidi aende kwanza pembeni kidogo, lakini Allah akataka ampe zaidi na zaidi. Akajikuta siku moja anasikia kitu kinacheza ndani ya tumbo. Allahu akbar! Huyo ndo Allah tabaraka wa taala.
Mama ambaye alikuwa labda eti hana kizazi, hana kabisa, lakini Allah hangoji kizazi ili mwanamama azae. Ye husema tu we utazaa na utafanyaje? Unazaa. Naam, huyo ndio Allah, huyo ndiye Allah. Bibi Hanna anasikia kitu kinacheza ndani ya tumbo. Allah tabaraka wa taala ameshajibu dua ya Bibi Hanna, mtoto anacheza tumboni. Allah anatuambiaje ndani ya Qur'ani? Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Kumbuka Allah anamwambia mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kumbuka alivyosema mke wa Imran Bibi Hanna alimwambiaje Allah, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mola wangu naweka nadhiri hikiki kwa tumboni mwangu na kitoa wakfu kwa ajili yako, fataqabbal minni, Mola wangu nikubalie dua yangu, nipe mtoto mwema na nikubalie nadhiri yangu, innaka anta as-samiu al-alim, kwa kuwa wewe Allah ni mwenye kusikia na wewe ndiye mjuzi. Maombi yangu unayasikia na ni mjuzi wa nia yangu Allah. Bibi Hanna anashtuka tayari, akampa habari njema mme wake ya kwamba ameshakuwa mjamzito. Ilivyofika siku ya kujifungua, ambapo wanasubiri sasa mtoto, subhanallah, Bibi Hanna kuja kuzaa, akajikuta amezaa mtoto mwanamke. Eleweni vizuri hapa, tuelewane vizuri. Bibi Hanna alisikitika kuzaa mtoto mwanamke. Kwa nini? Kwa kuwa ni mwanamke tu? Kwa kuwa yeye alitamani mwanamme awe ni 100% percent 100% yuko katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Maana anajua mwanamke itambidi majukumu mengine, akiwa katika hali yake itambidi ajitenge kidogo na msikiti, ikimbidi kujifungua itambidi ajitenge. Ama mwanaume muda wote atakuwa yuko msikitini. Hicho ndicho kilichomsikitisha Bibi Hanna. Na wallahi mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika mafundisho yake utaona kama tungetumia neno la kupendelea, tungesema aliwapendelea wenye kuzaa wanawake, kwa kuwa mtume kasema atakayezaa watoto wawili, atakayezaa mtoto mmoja mwanamke akampa malezi sawasawa, basi huyo hana malipo isipokuwa pepo. Hatasema mwanaume. Mama mmoja alikuwa pembeni akasema, ya Rasulullah, na mwenye wawili. Mtume akamwambia na mwenye wawili, na mwenye watatu, na mwenye watatu, kuonyesha ya kwamba thawabu nyingi na ujira mwingi kata kuzaa watoto. Watu hawasemi eti yani kuna wengine wanasema na hasira ati Na ndiye maana watu kata kuomba, sikiliza, waja wema wote kwa kiomba, naomba Allah nipe mtoto mwema. Hasemi mwanaume wala mwanamke, maana hujui ni nani atakayekufaa, hujui ni nani atakayemwelekea Allah. Ni wangapi walizaa
wanaume lakini wanajuta, na ni wangapi walizaa wanawake lakini wanashukuru. Tena Allah anagawa atakavyo. Akamwambia Mola wangu, naweka nadhiri hiki kilichokuwa tumboni mwangu nakitoa wakfu kwa ajili yako. Kuzaa mwanamke akawa kidogo, Bibi Hanna hakufurahia hilo jambo. Alipomzaa akamwambia Mola wangu, mbona nimemzaa mwanamke Allah, nimezaa mtoto mwanamke Allah, walaisa dhakaru kal untha. Kisha Allah, mtoto mwanaume sio kama mwanamke, wanashindana Allah, lakini nimezaa mwanamke. Hakujua Kumbe Allah tabaraka wa taala anaweza akakujibu. Mnasema nyinyi wa Faransa en long terme, yani Allah anakujibu sio kwa leo, lakini mwangaza unaanza kuona leo, kisha jibu lake utaliona kesho. Kamzaa mtoto wa kike, mama akamuita Mariam, kwa maana nyepesi, mtumishi wa Allah. Hakubadilisha nadhiri yake, hakubadilisha dhamiri yake, bali aliendelea anasema kwamba Allah, huyu mwanangu namuita kuwa ni Mariam. Wakasema wafasiri kwamba hili neno kwamba Mariam maana yake ni mtumishi wa Allah tabaraka wa taala. Sasa tayari kisha jifungua na nadhiri yake iko pale pale, na inabidi huyu mtoto alelewe na watu ambao wanauzunguka ule msikiti, watu wa karibu ya ule msikiti. Sijasema komite ya msikiti, au sio Sheikh Zuberi? Sijasema komite. Leo pana lukitu kunaitwa hivyo. Masudi naona hayo? Hakuna. Sheikh Zuberi anayo. Na mimi sina Sheikh. President nani? Mwadhini mkuu, mfagiaji mkuu na mweka hazina mkuu. Na walikuwa wazee wenyewe wako karibu ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuihudumia ile nyumba, wamekisoma kitabu cha Allah wakiongozwa na nabii wa Allah Zakaria alaihi wa ala nabiyina salatu wasalam. Sasa ikaja daur, anataka aletewe Bibi Mariam, aletwe hapa msikitini kwa hawa wazee, achaguliwe ni nani katika hawa wazee atakayemlea Bi Mariam. Na kwa kuwa Bi Mariam ametoka katika familia ya Imran, na Imran alikuwa ni katika familia ya waja wema, anao utajo mzuri katika mji. Kwa hivyo watu wale wazee wote, kila mmoja alikuwa na shauku, alikuwa na hamu ya kumlea Bi Mariam. Sasa watafanyaje ndugu zangu? Wakamleta Bi Mariam mpaka mbele ya wazee. Sasa wazee wanatazamana, kila mmoja akimuuliza aseme mimi nitamchukua, mwingine mimi nitamchukua, mwingine mimi nitamchukua. Ikabidi sasa ipigwe kura, ambaye kura itakayemwangukia huyo ndiye atakayemlea Bi Mariam. Kura itakuwaje ndugu zangu? Wallahi Allah ni muweza. Allah akawapa maelekezo, kila mmoja alete kalamu yake. Na kalamu, tukisema kalamu sema hizo ni kalamu ya mti. Waende kwenye mto, maji yanateremka, kila mzee mmoja anachukua kalamu yake anaidondosha ndani ya maji. Ikipelekwa na maji, bi maana wewe umekataliwa. Ukidondosha kalamu ndani ya maji, badala ya kuteremka ikapanda. Hebu fikiria hicho kitu. Sio kwamba kalamu iteremke au ibaki fasi moja, ipande juu, ipasue kwenye maji yanatoka, ndo kalamu ielekee. Huyo ndiye atakayekuwa amechaguliwa na Allah tabaraka wa taala kumlea Bi Mariam. Kwa hivyo kila mmoja akasogea pale na kalamu. Wa kwanza akadondosha, kalamu ikateremka, ya Allah, akenda pembeni. Wa pili akadondosha, wa tatu akadondosha, wa nne akadondosha, wakateremsha kalamu zinakwenda. Ikafika daur turu ya nabii wa Allah Zakaria alaihi wa ala nabina salatu wasalam, nabii wa Allah alivyodondosha kalamu yake ndani ya maji, ikawa kalamu badala ya kuteremka, kalamu inapasua maji, inapanda. Allahu akbar! Watu wote wakakiri kwamba ambaye kachaguliwa ni nabii wa Allah Zakaria. Allah ndiye anasema wakafalaha Zakaria. Ikabidi Zakaria ndio sasa apewe majukumu ya kumlea Bi Mariam, akawa nabii wa Allah, anampa mafundisho, amewekewa sehemu pale pale pembezoni ya msikiti, anampa huyo binti mafundisho, bado angaliki mdogo. Ikawa Bi Mariam akakuwa kwa malezi ya kiimani, Malezi ya kidini, malezi ya uchamungu, malezi ya unabii. Fa akramaha Allahu ta'ala bilkaramati adh-dhahira, mpaka alivyoanza kuinukia Allah tabaraka wa taala ikabidi aanze kumpa takrima, aanze kumpa karama huyu binti. Na haya ndugu zangu, na ndiye maana Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alisema maneno ya ajabu, akasema Muislamu ambaye atakayekufa bila kuonja utamu wa imani yake hapa duniani, huko akhera atakuwa na uzito sana. Narudia hili neno lisikie vizuri, kwamba Muislamu ambaye atakayekufa hakuonja utamu wa imani yake. Imani dada zangu, imani wazee wangu, ina utamu wake, imani ina ladha yake, imani ina maraha yake. Atakayekufa hakuonja utamu wa imani hapa duniani, huko mbele furaha yake haitakuwa sawasawa. Kwa nini ndugu zangu? Waja wema Allah huanza kujitangaza angaliki hapa hapa duniani, anajitangaza kwa mja wake. Bi Maryam bado kibinti kidogo kidogo, Allah tabaraka wa taala akaanza kujitangaza kwamba huyu mtoto kwa malezi ambayo ameyapata, huyu binti kwa mwenendo ambayo yuko nao, Allah akaanza kujitangaza kwamba yuko karibu yake. Faqad kana nabiyullahi Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam yara anha fil mihrab wa ba'da an yaghliqa alayha al-abwab. Alikuwa nabii wa Allah Zakaria anaona maajabu, kaacha amemfungania kwenye msikiti, afu amemwekea sehemu fulani ya Bi Maryam, ameacha amefunga milango ya misikiti, ameacha amemfungania Bi Maryam, amemwacha nafasi. Akirudi kana yara fakihata saif fi shita wa fakihata shitai fi saif. Allahu akbar, karamatan laha min Allahi tabaraka wa taala. Siku moja nabii wa Allah Zakaria anaingia ndani ya nyumba, anakwenda kumtembelea Bi Maryam nafasi kwenye iko katika nyumba ya Allah pembezoni kidogo, nafasi kwenye amembania bania sehemu anafanyia kwa ibada, anamkuta wakati wa joto, wakati wa jua, Bibi Maryam iko na matunda ya wakati wa baridi. Na siku zingine akiingia kwenye yupo anamkuta yuko na matunda ya wakati wa baridi, wakati wa baridi ya matunda ya wakati wa jua. Binamchanganya nabii wa Allah. Unajua matunda Allah kwa kutupenda ametugawia. Kuna yale ambayo hivi unakutana avoka zimevuma, zikitoka panakuja embe, embe ikitoka panakuja nanasi, nanasi ikitoka panakuja machungwa, machungwa ikitoka panakuja machenza. Allah anatupa ambiance, anatupa maraha ya kiwiliwili mwaka mzima. Sasa Zakaria alayhi wa ala nabina salatu wasalam alikuwa akiingia kwa Bi Maryam wakati wa joto anakuta matunda ya wakati wa baridi, akiingia wakati wa baridi anakuta matunda ya wakati wa joto. Haya yanamuacha mpaka inabidi amuulize, mpaka mambo yanamchanganya nabii wa Allah Zakaria. Allah tabaraka wa taala anatuambia aje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihraba wajada 'indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah anatuambia Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila Zakaria mara nyingi alikuwa anaingia kwenye Bi Maryam anafanyia ibada kwenda kumuongeza mafundisho. Wajada indaha rizqa, anamkuta yuko na riziki, anamkuta yuko na matunda. Nabii wa Allah akamuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, ewe Maryam, mbona mimi naacha na kufungania haya matunda unayatoa wapi? Yanatoka wapi ewe mtoto mwanamke? Jibu la Bi Maryam, qalat huwa min indillah, akamwambia mzee, tuliza roho, usiwe na wasiwasi, hii ni riziki inatoka kwa Allah. Inna Allaha yaruzuku man yasha, Allah humruzuku amtakaye katika waja wake waliokuwa wema. Allah humruzuku amtakaye katika waja wake waliokuwa wema bighairi hisab, bila hisabi. Izdada taalluqu Maryam alaiha assalam bilibadati wanqata'at 'ani nnas. Bi Maryam, kwa hizo zawadi ambazo amepewa na Allah, kwa takrima ambazo Allah alimkirimu, yakamsaidia kuzidisha ibada, akazidi kujisogeza zaidi na zaidi kwa Allah, akazidi kujitenga na watu. Fa arsala Allahu laha ruhal quds Jibril alayhi wa ala nabina salatu wasalam bisurati basharin jamilin. Allah tabaraka wa taala, Bi Maryam keshainukia, amekuwa kibinti sasa, kimeinukia. Allah akamtuma malaika Jibril, akaja mpaka nafasi Bi Maryam alikuwa ameikaa, fadakhala alaiha fi khalwatiha, akaingia nafasi alikuwa Bi Maryam yuko peke yake, hakuna mwanaume anaingiaga hiyo nafasi. Fafaziat minhu, ona wacha Mungu, yule binti akashtuka. Leo ni wangapi maskini binti wa Kiislamu anaweza akaingia mkundi la wanaume, anazungumza, anawanyamazisha wanaume. Ngojeni kwanza, mimi ndio najua hizo habari. Yaani anatoa macho mpaka unamtazama, unashindwa kuelewa ni mwangaji ni nani. Wallahi haya ishapotea, mimi ndio najua, mimi ndio hivi. Bi Maryam anashtuka kumuona mwanaume yuko mbele yake. Fa akhbaraha annahu malakun, lakini yule mgeni akajitambulisha akamwambia, usina uoga, mimi ni malaika, ni malaika arsalahu Allahu ta'ala liyahaba laha ghulaman. Allah amemtuma kwa Bi Maryam ili aje kumletea zawadi, zawadi isiyokuwa ya kawaida, zawadi exceptionnel, zawadi nono. Bi Maryam akashtuka, akamuona yule mwanamke yule mwanaume wako mahala pasiri wenyewe wawili tu. Qalat, sikiliza wacha Mungu, Bi Maryam akainua sauti, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akamwambia kaka, kaka, najikinga kwa Allah, nakimbilia kwa Allah. Kama wewe ni mcha Mungu, ondoka hii nafasi. Tutabaki aje mimi binti na wewe kijana, fasi ya siri, tutabakia vipi? Anamwambia mgeni wake, qala innama ana rasulu rabbik liahabalaki ghulaman zakiya. Yule mgeni akamwambia, tulia dada, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako mlezi Allah tabaraka wa taala, nimekuja liahabalaki ghulaman, nikuletee zawadi nono ya kutoka kwa Allah. Amekuzawadia kijana mtukufu, kijana mwema, mtoto mwema utakayemzaa. Kanat Maryamu alayha salam mu'minatun alimatun bil malaika. Bi Maryam alikuwa mu'minatan, alikuwa ni mwaminifu, habari za malaika anazijua vizuri. Falam tasal an dhalika, yeye hakumuuliza kwani wewe ni malaika wala ni nini, hakuuliza kwa kuwa haya anayajua. Innama taajabat min mas'alati alwalad, kilichomshtua Bi Maryam kusikia eti analetewa habari ya kwamba atamzaa mtoto. Hilo ndugu zangu ndio lenye lilimshtua Bi Maryam. Qalat anna yakunu li ghulama wa lam yamsasni bashar. Acha akamwambia mgeni wake, acha mimi nitapata mtoto, walam yamsasni bashar walam akubaghiya, nitapataje mtoto mimi hakusina mme.
Wala mimi si mwanamke malaya. Maana ndio njia mbili za kupata mtoto, ima kwenye ndoa au nje ya ndoa. Sasa nitampataje mtoto mimi? Bi Maryam anashangaa. Yule mgeni akamjibu, qala kadhalik, hivyo ndivyo Mola wako kasema. Qala kadhalik, qala rabbuki huwa alayya hayyin waliyaj'alahu ayatan linnas walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Yule mgeni ambaye ni malaika akamwambia, tayari Mola wako ameshasema hivyo, na hayo ni mepesi kwake Allah, ameyafanya hayo. Allah anasema tumeyafanya hayo tukufanyeni kuwa ni alama, kuwa ni muujiza kwa watu na huruma kutoka kwetu. Na hilo ni jambo wakana amran maqdiya, ni jambo tayari limeshahukumiwa. Hii sehemu inafurahisha sana wallahi. Allah anatangaza kwamba ni jambo limeshahukumiwa. Leo mtu anatokewa na jambo anahangaika. Sheikh, mimi nikitizama hili jambo naona ni mkono wa mtu. Mimi nakuhusia weka na wang'ombe, usiishie kwenye mkono wa mtu tu. Aje Muislamu unahangaika. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kisha tufundisha dua katika rukuna, tukupa sehemu ndogo tu. Alikuwa akisema Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. E Allah, Mola mlezi, la mani'a lima a'taita, hakuna anaweza kuzuia kile ambacho umekitoa, wala hakuna anayeweza kutoa kile ambacho umekizuia. Aje Muislamu unahangaika ati ni mkono wa mtu. Haya yote ni sababu yake tu. Allah hakupanga, hakupanga. Na hapa nitakumbusha usilete zile lugha za mjini za kishirikina. Salipatwa na mkosi. Wakikuuliza mkosi nini, tafsiri itakuchanganya. Wengine wakaambia ni machance. Acha hizo lugha. Kila kitu kinaenda kwa amri na makadara yaliyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bi Maryam anashangaa, aje nitampata mtoto? Anaambiwa hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah. Na huyo huyo wakati yule malaika Jibril akapuliza pumzi ndogo, tayari ikaingia mpaka ndani ya mwili wa Bi Maryam. Fahamalat min waqtiha biqudrati llahi tabaraka wa taala. Papo hapo mimba ikawa tayari imeingia ndani ya tumbo la Bi Maryam. Nasemaje mwa hii dunia ya leo ndugu zangu? Watu wanaishi kwa kutegana. Si umesikia ule hajati? Ule hajati wao. Umesikia venye amefanya? Yaani wanakupa jina lizuri lakini kwa kebehi. Yaani tunaishi kwa kutegana. Tunasahau kwamba sisi wote ni binadamu, na binadamu anaweza akapatia au akakosea. Sio uhatarishe. Bwana, umesikia bwana? Umesikia bwana? Umesikia shehe wenu? Umesikia ile shehe wenu? Umesikia shehe amebebesha mimba? Usende na haraka. Nenda polepole, muombe dua. Na yeye ni binadamu. Allah tunamuomba tuhifadhi sote kwa ujumla. Bi Maryam mimba tayari imeingia na hana mme, na habari yake inajulikana, ucha Mungu wake mji mzima watu wanaujua, watu wanaueleza, anapigiwa mfano. Sasa leo habari inataka kuja nyingine mpya, watu wa kuposti wako, watu wa kuposti kwenye nini? WhatsApp na nini, TikTok na nini, Instagram na nini, na Facebook. Kuna vingine vingi tu, Twitter na kadhalika. Kalale kalale, unapoteza muda, unapoteza muda. Baada batnu Maryam, tumbo la Bi Maryam likaanza kusukuma. Si unajua hakuna cha kuficha, hata uvai manguo, hata katumbo. Sa wakati fulani kichefuchefu, binti anaanza kutapika, yuko humo karibu msikitini, amemwekea sehemu. Watu sasa imekuwaje? Mbona huyu binti siku hizi anatapika sana?
Faraaha ibnu ammiha Yusuf an-Najjar, alikuwa mtoto wa ndugu wa baba yake, mtoto wa ndugu wa Imran, alikuwa anaitwa Yusuf, na ndiye alikuwa anafikiria kwamba huyu atamuoa Bi Maryam, yani mtoto wa mkubwa kuoa mtoto wa mdogo. Tukisema hivyo leo watu wanapiga kelele, kaka na dada wameoana. Kaka na dada wa wapi? Afu ina maraha wakioana hawa, wakigombana tu, dada anajigumua naenda kwetu, kijana anamuacha, wewe nenda, kisha naye anafunga safari, na mimi naenda kwa baba mdogo, si pale pale anaingia tu hapo kwa baba mdogo. Umekuja kufuata, mimi nakuja kumtembelea baba mdogo, mimi sikufuata wewe. Ikifika usiku saa kulala, baba mdogo atatayarisha vyumba viwili, chumba kimoja tu, anavimbana baba mdogo, we chumba chenu ndio kile tu. Sasa mnaingia chumbani, wewe unavimba, lakini ndio umo, habari zinakwisha hapo. Kwa hivyo lina maraha yake jamani. Sasa huyu kijana anamuona Bi Maryam kishageuka, katumbo kidogo ndani ya jilbabe kanaanza kusukuma sukuma nguo, mara atapike, mara kichefuchefu, mara nini. Faqala ya Maryam inni sailuki an amrin. Yule kijana kwa kuwa ni mtoto wanazoeana ingalau kidogo, akamwambia mimi nina suala Maryam, nataka nikuulize. Faqalat Maryam wa kaannaha fahimat madha sayaqul. Maryam akamtazama macho kama kwamba alishaelewa chenye Yusuf Najjar anataka kusema, mtoto wa ndugu wa baba yake anataka kusema. Akamwambia salni amma shi'ti, niulize unachokitaka, walakin qul qawlan jamila, lakini nakuomba utaposema tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri, tumia maneno mazuri. Sio ndio waweza kusema Mariam, mbona katumbo kanavimba na wewe una mme? Kuna nini hapa? Mariam, na wewe usimeruka ukuta. Uliza kwa kutumia lugha nzuri. Yule kijana kweli akatumia lugha nzuri, akamwambia hal tambutu zar'un bighairi bath. Mariam, mimi nilikuwa naulizwa hivi kweli mimea inaweza ikaota bila mbegu? Mama mnasemaje? Jamani, mimea itaota bila mbegu? Mti utaota bila maji? Hakuna mvua, hakuna nini? Mama atazaa bila mme? Hapo akawa ametoboa kidogo. Anamuuliza Bi Mariam, hakikishaona ishara ya mimba imeshaonekana hapa. Bi Mariam atakumjibu akamwambia, akamjibu maneno mazito. Faqalat lah ya Yusuf alam ta'lam, ewe Yusuf, kwani wewe hujui anna Allaha ambata zar'a yawma khalaqahu min ghairi bath, kwani umesahau kwamba Allah aliumba mti, siku aliyoumba palikuwa mbegu? Ndio nakumbuka tungaliki kwa masomo palikuwa maulizo ya ujanja ujanja, eti kuku na liai nani mkubwa? Yaani watu wanaleta maulizo ya ajabu ajabu kupoteza muda. Kisha anaandika pale sijui nani, nasahau kisha naitaga sijui kama ni maulizo ya hana na watu wana tena. Kuna mwingine anakuandikia Sheikh, nilikuwa nataka unijibu ili ulizo nimeuliza kuku na liai nani mkubwa? Huyu mtu gani? Ukisema kuku anasema ilitoka mni mliai. Ukisema liai yapi ilitaka liai kuku. Sasa mkubwa ni nani? Wewe usihangaiki bwana, kwani Allah wakati wa kuumba aliumba liai? Allah wakati wa kuumba aliumba kuku. Usiende hadi mbali, una maulizo ya nyaya na kichwa na miguu. Tena maulizo ya hivyo katika dini hayana nafasi. Kwa ni maulizo ambayo mwenye kuyajua hakuna cha anafaidika, na asiyeyajua hakuna hasara yenye iko nayo. Kwa hivyo Yusuf akajibiwa kielimu kama alivyoulizwa kielimu. Bi Maryam anamwambia, kwani Allah alivyoumba mimea aliumba mbegu, aliumba nani? Sasa aliumba mmea na hakuna mbegu. Kwani Allah alipomuumba Adam, alimuumba Adam, mengine yakaja baadaye. Yusuf akawa amezidiwa kihoja, akawa amekaa kimya hapo, amenyamaza. Allah anatuambia fahamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya. Bi Maryam tumbo likaanza kusogea. Sasa Habari inaanza kuzagaa mjini, na mnajua mtu mwenye kujitahidi akitokewa na kosa, maana kuna watu leo tunatumia lugha ya kwamba wanaishi kama vile nzi. Nzi hatafuti isipokuwa kwenye pana harufu. Mmesirika jamani? Kwani nzi anatafuta kwenye pana harufu mbaya, vidonda vidonda, mizoga mizoga. Na pako mtu anaishi hivyo hivyo tu, anakuchunga tu kikwaa. Unaona hapo? Si unaona? Yaani mtu unamwekea ubao mzima mweupe, alafu katikati pana kadoa keusi. Unamuuliza, umeona nini kwenye ubao? Eti nimeona doa leusi. Huyu weupe wote haukuona, umeona hicho. Muislamu usiishi hivyo. Na ndiye maana nzi kwa kuwa imeishi vibaya, na matokeo yake inaleta madhara na maradhi. Bali tumehusiwa tuishi kama nyuki, inatafuta fasi za maua. Masha Allah. Na ndiye maana matokeo yake tunapata ndani yake asali, ambaye ni chakula safi kabisa na ni dawa kwa viumbe. Kwa hivyo Muislamu usiishi hivyo. Sasa Bi Maryam mimba inasogea mbele na habari zinazidi kwenda. Ewa, nasikia ule dada ule hajati sana mimba wote, si ule mwenyewe anaona anajifunika funika akiona wanaume tena astaghfirullah astaghfirullah, ule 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 ule. Watu wanaongeza vile maneno yao ya mjini, wanafiki hao, anajifanya fanya eti ni mwanadini, kumbe usendi na haraka maskini. Usianze kumhukumu mtu mapema. Allahu Akbar. Habari ikaanza kuzagaa mpaka likamwea uzito Bi Maryam kubaki mjini. Ikambidi siku moja akatoroka hiyo nafasi, tumbo limeshakuwa huko, akaondoka zake akaenda nje ya mji. Bi Maryam anajitupa huko ndugu zangu, akaenda nje ya mji. Allah anatuambia faajaaha al-makhadu ila jidh'in nakhla qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Allah anatuambia hali iliyompitia Bi Maryam. Anatuambia Allah akajiwa sasa na machungu, siku ya kujifungua imefika, machungu yakampeleka kuhangaika, akaenda mpaka fasi pana kimti cha mtende. Qalat ya laitani, kwa machungu na maneno ya mjini na fedhea imezagaa, anasema ole wangu mimi, mitu kabla hadha, basi ningelikufa kabla ili tokeo, wa kuntu nasiya mansiya, nikawa tayari nimeshasahaulika mimi, nitaaibika, nitasema nini mimi mjini? Na kweli atasema nini? Atajielezaje huyo wakati? Na hii nakupa bushra, na hii nakupa bushra, na hii nakupa bushra, nakupa habari njema. Wakati wowote ukiwa na mazito, elekea kwa Allah. Moyo wako ukimwelekea Allah, Allah atakuondolea stress, Allah atakuondolea mazito, Allah atakuondolea mlima uliokuwa juu ya kichwa, Allah atayaweka pembeni. Huyo huyo wakati Bi Maryam yuko anasema basi bora ningekufa, Allah anasemaje? Fanadaha min tahtiha alla tahzani, sauti ikatoka chini yake inamwambia tulia, usihuzunike mtoto mwanamke, qad jaala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako Allah zawadi ya kwanza amekupa, amekutolea mto, kamto kadogo kana maji ya baridi, kana maji ya baridi kanapita chini ya miguu yako. Allahu Akbar, mto special kwa ajili ya Bi Maryam. Anashtuka sana maji yanapita, unayagusa hivi kabaridi, unakasikilia mroho na unakasikilia mroho. La tahzani, usihuzuni, la tahzani, usihuzuniki. Allah amekuwekea maji yanatembea chini yako. Alafu wahusi ilaiki bijidhi nakhla. Kisha Allah akatoa mtihani kidogo, akamwambia Bi Maryam, pamoja na kuwa una machungu, tunaona huyo mti ambao umesegamia mti wa tende, utikise kidogo, hapo utashangaa.
Lakini Allah anatupa ujumbe si Waislamu kwamba tunatakiwa tufanye kazi, tunatakiwa tufanye kazi, na huyu uwanja tunatakiwa tufanyie nini? Kazi. Mimi sijasema hiyo nafasi nitamwachia Sheikh Mas'ud na Sheikh wangu Bizimana Zubair. Naam. Allah anamwambia Bi Mariam, tikisa huyo mti. Acha Bi Mariam, hata mwanaume unaweza ukatikisa mti wa tende, wewe tende zianguke. Lakini Allah anatufunza pamoja na kuweko katika machungu, pamoja na kuweko katika mazito, tikisa huyo mti. Allah anakuambia utakuangushia tende tena mbivu nzuri tamu, tusaqit alaiki rutaban janiya. Kisha Allah akasemaje? Sikia neno la kwanza, kampiga bushra tatu, fakuli, kula katika hizo tende zitakazoanguka. Maana Bi Mariam anamjua Allah, anaugeukia mti kuugusa tu, fanya sababu, tende zinamiminika, tende zinaanguka. Allah akamwambia fakuli, basi kula katika hizo tende. Na mimi nakuhusia mwanamama, ukiwa mjamzito inapendeza kuwa unakula kula tende, inapendeza hasa ile miezi ya mwishoni mwishoni. Usiniulize kwa nini, Qur'ani tu imesema hivyo tu, Bi Mariam ale tende, yuko katika machungu, na wewe kula. Mimi nimeshayaishi hayo nikayaona kwa macho, siendi mbali huko. Allah akamwambia fakuli, kula katika hizo tende, washrabi, kunywa katika hayo maji ambayo yanapita chini. Alafu Allah neno la tatu akamwambia waqarri aina. Baada ya kujifungua Allah anamwambia burudisha macho yako kwa kumtizama mwanao, kibajuu chako, kibebe chako, burudisha macho yako. Bi Mariam anamnyanyua mwanae tayari. Alafu hapa kuna jambo ndugu zangu, wallahi wacha Mungu wana maisha ya ajabu. Hebu mshaga naambia fasi gani pako maternite ya mbuzi? Kina mama msinicheki eh? Kwamba mbuzi inataka kuzaa ikaenda kwa maternite. Daktari mbuzi akaja, akawaita infirmiere wakaja pale wakaanza kumzalisha. Hakuna katoto tumboni kanaambiwa teremka, na njia zinajiandaa, hakuna cha dakta wala cha nini. Allah ana uwezo kwa imani unayomwamini akakufanyia anayofanyia hata binadamu. Bi Mariam yuko peke yake, alijifungua, hakuna cha dakta, hakuna cha msaidizi, tayari yuko na mwanaye mikononi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Waqarri aina, burudisha macho yako kwa kumtazama mwanao. Lakini Bi Mariam akabaki na jambo moja: ni kweli nimeshakula, ni kweli nimekunywa maji, ni kweli nafurahi kwa kumpata mwanangu, lakini nitaporudi mjini mimi nitasema nini? Allah tabaraka wa taala pale pale akamwambia, akampa bishara baada ya kula na kunywa, wa imma tarainna min albashari ahadan faquli. Narudi nyumbani, ukiona mtu binadamu yote atakayekuja mbele yako na kuanza maulizo, ehe, ilikuwaje? Tuambie hajati, Bibi Aisha, tuambie ilikuwaje uzae bila mme? Atapokuja yote fakuli inni nadhartu lirrahmani swauman falan ukallima alyawma insiya. Waambie mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa huruma ya kwamba nimeswaumu saumu yangu ni kwamba sintomsemeza yoyote yule. Kata kumalizia malizia, Allahu akbar. Bi Mariam sana rudi mjini sasa na mtoto mikononi, kina shangazi kaja tayari ameshamvamia, na pana wanaume na wenyewe sijui tuwahitaji kina mjomba kaja au kina nani, yaani pako na wanaume wenyewe waeleweki kabisa, yaani gisi wa hawa wako na wengine wanaenda hivyo hivyo. Sasa na wenyewe wameshakuja tena, nasikia mara wamerudi tena, amerudi na mtoto hey, kituko hicho. Watu wakajikusanya wakaja mpaka mbele yake wanamtazama, ehe, hajati, tuambie anaitwa nani huyo mtoto? Maulizo kebehi hayo. Tuambie, nasikia umezaa ndio umejifungua eh? Mume wako jina lake nani? Kebehi. Maulizo mengi. Allah anatuambia aje? Fa asharat ilai. Allahu akbar. Bi Mariam akawaashiria tu kwenye mtoto iko. Muulizeni huyu bila kusema. Fa asharat ilai, akaashiria kwa mtoto.
Watu wakasema mmeshaona, unaona wale watu makina Hajat, mmeshawaona, ameshafanya amefanya, kisha anatuambia sisi tumuulize mtoto, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, aje utamuuliza mtoto bado angaliki analala kwenye kitanda, bado angaliki kwenye mapaja, tutazungumza naye aje? Huyo wakati katika maisha utapoona watu wote wamekukataa, utapoona hata watu wako wa karibu wamekukataa, utapoona na rafiki mpenzi amekukataa, utapoona dunia nzima imefunga milango mbele yako, huyo ndio wakati mzuri wa kujua ya kwamba sasa umebaki na mmoja mwenye nguvu na shani. Nani huyo? Allah, Allah. Bibi Mariam, watu wamemzunguka, anaashiria kwa mtoto hakuna kitu kingine, anajua hapa kuna tokeo litatoka. Watu walishtuka, wanasikia ule kipa juu, mtoto mdogo anainua sauti kwa lugha ya ufasaha, qala inni abdullah, qala inni abdullah. Hiyo ni iqraru bil ubudiyya, wanasema kwenye uwanja wa tauhid. Kijana mtoto mdogo anaanza kutangaza, jamani, mwacheni mama yangu, mpeni amani, inni abdullah. Wakristo waelewe, mimi ni mja wa Allah, mimi ni mtumwa wa Allah, mimi ni kiumbe cha Allah. Sasa watu wanahangaika kutafuta sauti inatoka wapi? Nani mwenye anasema hivyo eh? Ni wapi? Yaani akili haikubali wamtazame yule mtoto. Inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kunt wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidai wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Maneno madogo mazito yamekusanya mambo matatu ambayo utashangaa. Haya mambo matatu ambayo ni mambo mazito yamekusanya usulul iman, yamekusanya usulul ibada, yamekusanya usulul akhlaq. Kwenye uwanja wa iman amezungumzia, kwenye uwanja wa ibada amegongea, na kwenye uwanja wa tabia na kuishi na watu amezungumzia. Qala inni abdullah, mimi ni mja wa Allah. Atani alkitab, Allah amenipa kitabu. Wajaalani nabiyya, na amenijalia kuwa ni nabii. Wajaalani mubarakan ainama kuntu, amenijalia mimi nitakuwa ni mbarikiwa popote nitapokuwa. Haya ndugu zangu ni kwenye iman. Wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, na amenihusia kudumisha ibada ya swala na kutoa zaka na ibadati zingine muda wote nitakuwa hai. Hapo ni kwenye ibadati. Wa barran biwalidayya, na kuwatendea wema na kumtendea wema mzazi wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah hajanifanya mimi mwenye jeuri wala mtu mwovu. Na ninakutangazieni wassalamu alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ubathu hayya, nakutangazieni kwamba mimi nitaishi kwa amani. Amani, nitakuwa na amani siku nimezaliwa, na nitakuwa na amani siku nitakufa, na nitakuwa na amani hata siku ya kufufuliwa. Ndugu zangu, watu waliputahika. Mnatafuta ushahidi mwingine gani zaidi ya huyu? Sasa baba yako anawatangazia wazi, Allah akawekea wazi kwamba mimi nimezaa. Bi Mariam anawaambia nimezaa, sina mme, hakuna mwanaume ambaye amenigusa. Mtoto mwenyewe anatoa ushahidi. Hapo watu wote wakaputahika, wakakaa hawana la kusema, wameshangaa, wamedua. Allah akawa amemkirimu Bibi Hana, Bibi Hana kumpa mtoto wa kike Bi Mariam mcha Mungu, na kumpa na mjukuu ambaye ni Mtume Isa ibnu Maryam. Na wewe nakuhusia katika maisha, eshi pamoja na Allah. Namalizia maneno yangu machache nikisema, man wajada Allah
Famadha faqad, aliyempata Allah kakosa nini? Waman faqada Allah famadha wajad, na mwenye kamkosa Allah wewe amepata nini? Hata ajigambe. Ukiwa na Allah unacho kila kitu. Ni haya machache ambayo nimependa nifikishe katika siku ya leo, ya kwamba dada zangu, haswa kwa ni kongamano lenu, jitahidini kujipinda kwenye uwanja wa ibada na mtuandalie new generation itakayokuja kuitetea dini hii ya Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.